Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na hawezi tu akatokea mtu kutoka mahali popote akaja akatuambia Mungu anapenda hivi, Mungu anapenda hivi, Mungu anasema hivi, ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa ya kinachosemwa Mungu anapenda hivi leo kinakinzana hata na neno la Mungu lenyewe ambalo ni Biblia. Na kwa kusema haya sina maana kwamba Mungu aweze akafunua mengine tofauti na yaliyoandikwa, lakini nataka nikwambie Mungu aweze akajipinga. Kitu ambacho leo nataka nikwambie ni kwamba ni maneno yanayojaa mtaani, ambapo watu mnakusanywa mahali huku mkiaminishwa kwamba mna laana za mabibi, za mababu na vitu kadha wa kadha. Ninataka nikwambie Mungu ni Mungu wa kanuni. Na kama Mungu ni Mungu wa kanuni, inatakiwa ufahamu aliagiza nini kwa neno lake. Na kama inasemekana kwamba una laana, hiyo laana ilisababishwa na nini? Kwa sababu hata kama una laana kweli, na kama laana hiyo haijatafutiwa mlango mzuri ya kuifunga, hata kama uangushwe mara 100 kwa wanaoitwa mitume na manabii, bado utaendelea kuhangaika kwenye eneo hilo hilo, kwa sababu Biblia inasema laana haimpati mtu pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo ukienda tu mahali utolewe laana na mikosi pasina kugundua sababu iliyosababisha uingie kwenye laana hiyo, bado unamwagia maji kwenye mgongo wa bata. Nisome Biblia, Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 11 mstari wa 26 mpaka 28. Anasema, angalia, nimeweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizao leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msiyojua. Biblia inasema baraka, yaani ukisikia unasema mtu huyo amebarikiwa, baraka ya Mungu sio magari, hapana. Baraka ya Mungu sio wachumba, baraka ya Mungu sio mke. Baraka ya Mungu ni mtu kuyashika maagizo ya Mungu, ni mtu kuishi sawasawa na neno la Mungu, ni mtu kuishi kwa kumwogopa Mungu, ni mtu kuishi kwa kuepuka kutenda dhambi, kwa sababu atamkwaza Mungu. Hiyo ndio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni mwanadamu kuishi kwa kumwogopa Mungu. Unaogopa hapa nisije nikamtenda Mungu dhambi. Lakini leo kinachoitwa baraka ya Mungu ni kile kitendo cha mtu kununua gari, kununua nyumba, sijui uwanja, sijui nini. Hizo sio baraka. Ndio maana shetani alijaribu kusema, umembariki Ayubu, magari. Mungu akamwambia mimi siko huko. Mimi huyu Ayubu aanichi kwa sababu ya hicho unachoita baraka wewe. Kuna kitu ambacho Ayubu anacho ambao ni kunitii mimi Mungu. Ndio maana Mungu alimwamuru piga vyote uone kama ataniacha. Wengi ambao mnasema kwamba mmebarikiwa na Mungu, ndio maana mnakimbilia kwa mitume na manabii au mwende mkapate kinachoitwa baraka. Sio baraka ya Mungu hiyo. Biblia hapa imesema baraka ni pale utakapoyatii maagizo ya Mungu. Yaani pale utakapoacha kufanya dhambi kwa sababu Mungu amekataza, wewe umebarikiwa. Sasa leo kinachoitwa baraka ni haya tu, haya vini macho tu hivi. Upande wa pili ni laana. Laana nyewe mnasema ni kule kulogwa. Amna. Laana sio mzimu wa babu, hapana. Biblia inasema laana ni pale mtakapoacha kuyafuata maagizo ya Mungu.
Yaani jitu lolote ambalo linazini huyo ameshalaaniwa. Jitu lolote ambalo linaiba limeshalaaniwa. Jitu lolote ambalo linaongopa limeshalaaniwa. Wewe unaita nini ndo laana? Hata nabii mwenyewe anayekuambia nimeona nimeona wakati hajaona naye amelaaniwa. Tayari ana laana. Kwa laana na baraka ya Mungu ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu haya ya asili haya. Na kuna vitu vingine mnajua tunakwenda kumzingizia shetani wakati hata hahusiki. Tunabarikiwa sisi wenyewe na tunalaaniwa sisi wenyewe. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vyepesi sana hivi, lakini kuvielewa ni vigumu sana. Lakini mimi ninavyofahamu, jaribu tu kufuata maagizo ya Mungu. Jaribu kufuata Mungu alivyoelekeza tufanye, tuone kama utakuwa kweli umelaaniwa. Katika Petro 3, Petro kwanza 3 anasema hivi, atakaye kutaka maisha na kuona siku njema, sikia, na auzuie ulimi wake usinene mabaya. Ngoja nikusomee ile andiko. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 3 mstari wa 10 anasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, na auzuie mdomo wake. Narudia, kwa maana atakaye kutaka maisha, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, moja, na midomo yake isinene hila, mbili, na auache ubaya, atende wema, atafute amani, aifuate sana. Sikia, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake wasikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya. Kwa hizo laana zingine ambazo mnakwenda kutabiriwa huko, sijajua zinatokana na nini, lakini wakati mwingine unapoona mambo hayapo sawa, pitia kwenye agizo la Mungu alilokuagiza. Umekosa nini? Umekosea wapi? Mimi nataka niwaambie, mwanadamu hajaanza kukosa kwa sababu shetani sijui nini. Mwanadamu alianza kukosa jinsi alivyoanza kukosa kutii agizo la Mungu. Unajua, niwaambie neno gumu kidogo. Tunaposema tunda la Roho, tunaposema tunda ambalo alikula Adamu, alikuwa tunda la tunda. Lilikuwa ni tunda la tunda, lakini tatizo sio kula lile tunda. Tatizo alikula tunda la kiroho ambalo lilikuwa ni kukosa kutii. Alipokosa kutii, ilibidi sasa atimize sasa tamaa ya mwili. Ndio maana ukija kuangalia kwenye Galatia 5 utakuta pale kuna matunda ya Roho. Utakuta utii uko pale. Kwa hiyo alipokosa kutii, moja kwa moja Mungu alimhesabu huyu amenikosea, laana ikaingia. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 28 anakuambia utakapoangalia, utakapokwenda kinyume na Mungu wako, yatakuja mapigo ya kila namna na yatakupata. Kwa hiyo unapoona mambo hayaendi sawa, angalia mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita ulifanya nini? Usikimbilie tu kusema umelogwa. Mchawi hakulogi pasina kuwa na sababu. Fikeni mahali mjue Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu sio propaganda ya mitume na manabii ambao tayari wameshaingiza na kukuaminisha kila kitu kwamba umelogwa pasina kuangalia unaishi maisha gani. Kama unajigundua maisha ni masafi, hapo sasa unaweza ukafikiria mara mbili mara mbili kwamba labda babu yako alifanya dhambi alafu inakuandama na wewe. Lakini hivi hivi tu wewe mwenyewe unajua juzi ulifanya hivi, jana ulifanya hivi, bado unaendelea kung'ang'ana eti wewe umelaaniwa sijui. Umelaaniwa kwa sababu yatii maagizo ya Mungu. Biblia imeshasema laana ni pale utakapoacha kuyafuata maagizo ya Mungu, na baraka ni pale utakapoyafuata maagizo ya Mungu. Nimeshakwambia baraka ya Mungu haipo kwenye mali, haiko kwa kuoa, haiko kwenye vitu takataka hizi. Hapana, hapana. Ndio maana baba zetu walipokuwa navyo, wakati ambapo hawakuwa navyo, waliendelea na Mungu, kwa sababu walijua Mungu na vitu ni vitu viwili tofauti. Mungu ni Mungu tu, anajitegemea. Sina mengi, hayo machache. Mungu akubariki uweze kuelewa. Usitishwe na maneno ya mitaani, umelaaniwa, umebarikiwa, sijui umefanya hivi, umefanya hivi.
Jua Mungu anakutaka kufanya nini. Biblia inasema kwamba alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Wana wa Israeli ambao aliwafunulia matendo yake, wengi aliwaua kwa sababu hawakutaka kukaa kwenye njia ya Mungu. Ni heri sana ukataka kujua Mungu anakutaka ufanye nini kuliko wewe kutaka Mungu akufanyie. Tatizo ya wanadamu wa leo, tunataka Mungu atufanyie kila tunachotaka, ila sisi hatutaki tumfanyie Mungu kila ambacho anataka sisi tufanye. Ndio maana unakuta ni mwendo tu wa kumlaumu Mungu. Tunakosa kujua pia tunapoishi pasina kujitambua, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka tuishi navyo ambavyo hatufanyi, ambapo hiyo ni makosa. Kwa hiyo nataka nikwambie, laana ni pale utakapoacha kuyafuata maagizo ya Mungu, na baraka ni pale utakapoyashika maagizo ya Mungu. Huko ndo kulaaniwa na huko ndo kubarikiwa. Mengine yote tofauti na hapo, hawa jamaa wanakuzuga tu. Hata mama yako mzazi hawezi akakulaani ovyo ovyo kama unafuata maagizo ya Mungu. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti. Amen.